Dokta,
Naam,
habari ya jioni.
Habari ya jioni nzuri sana, nashukuru Mwenyezi Mungu. Natumai nyinyi pia ni wazima huko, ukiwa pamoja na Bwana Baruku.
Tuko fresh daktari, vipi hali yako Mombasa? Weather ikoje huku? Manake Nairobi inakuja sana.
Mombasa ni kwema sana, lakini hivi leo niko katika kaunti ya Kilifi
Ndio.
ambapo pia nimeweza kufungua branch nyingine hapa ya Makini Herbal Clinic. Kwa hivyo watu wa Kilifi pia wanaendelea kuenjoy huduma zangu.
Daktari, nimekupigia simu kwa sababu ya swala zima la ugonjwa wa kifafa ambapo jamaa anasema kwamba karibia familia yake nzima, babu, baba, anko, mpaka mtoto wake ana miaka 9, ugonjwa umemshika na anasema je, ni laana au ni hereditary ama inakuwaje?
Naam, naam.
Na wengine wanasema pia masuala ya kuuma ulimi na pia ukiwa karibu na moto au karibu na mto pia ndio inakushika
Ndio.
Mhm.
pale. Pengine daktari, kwa haraka upesi tu, dakika kama 5, kifafa ni ugonjwa gani na unaletwa na nini?
Na ikiwezekana demystify hizi myths and misconceptions ambazo zipo.
Kwa hakika kifafa ni ugonjwa mbaya, ni ugonjwa ambao unasumbua watu wengi tu katika jamii yetu.
Naam. Naam.
Ugonjwa wa kifafa ni ugonjwa wa kichwa ambao huwa unasababisha madhara kwenye ubongo, ambapo unapata kwamba zile nerve cells huwa zinakosa kupeleka oxygen ya kutosha katika ubongo, na hapo basi ndio tatizo linaanza.
Mhm. Mhm.
Sasa unapata kwamba ugonjwa kama huu, kwanza kabisa ni vizuri tuweze kuelewa kwamba tatizo la ugonjwa yani kifafa, kuna kifafa cha aina nyingi tu,
Aha.
Naam.
isipokuwa hapa labda pengine tutachambua kadha wa kadha.
Naam.
Kwa mfano, kuna kifafa ambacho kinafahamika kama focal onset awareness seizure.
Mhm.
Huu ni ugonjwa ambao huwa wakati unapomkamata mgonjwa,
Naam.
mgonjwa huwa anajifahamu,
Mhm.
yaani anajifahamu kwamba hili tatizo langu yaani kwamba sasa huu ugonjwa unakwenda kunikamata na nitaanguka. Kwa hivyo huwa inampatia nafasi ya kuweza kujisafeguard, labda kama amekaa sehemu mbaya, na anaweza akakaa chini ama akaenda kwenye kitanda ama sehemu ambayo inakuwa ni sehemu.
Anakaa chini. Naam.
Kwa hivyo hii inakuwa ni ile ambayo inampatia nafasi yule mwathiriwa. Lakini sasa kuna focal onset impaired awareness ambayo hii ni aina nyingine ambayo inawakamata wale wasiojielewa kabisa,
Mhm.
Naam.
yaani inafanya kuja tu kama ghafla bin vuu popote pale pasipo kukupatia dalili zozote. Sasa unapata mtu kama huyu huwa anakuja kuambiwa baadaye kwamba ilitokea hivi na hivi na hivi, asipokuwa anajielewa.
Naam.
Lakini sasa huyu wa kwanza ambaye ni wa focal onset aware seizure, yeye huwa anajua kwamba nitaanguka, lakini wakati atakavyoamka atajua tu kwamba ilimkamata na labda
Mm.
Na imeisha.
pengine ikampotezea fahamu kwa muda fulani na ikawa ndio hivyo.
Naam.
Naam.
Sasa basi, kwa mfano kama tukirudi katika swali la huyu ambaye aliuliza kwamba katika familia nzima ipo Sasa ni vizuri tuweze kujua kwamba kuna aina ya kifafa ambayo inafahamika kama juvenile myoclonic seizure.
Naam. Mhm. Mhm.
Hii juvenile myoclonic seizure huwa ni ya inheritance, yani unaweza ukairithi katika familia na unaweza ukakuta kwamba katika familia inaweza ikakamata namba kubwa tu ya wanafamilia.
Ah.
Sasa hapo ndipo utakapokuta kwamba imani za watu zinaanza kuingia zikiwa ni tofauti, wengine wakisoma wakiwa wanasema kwamba labda familia nyingi, familia fulani wamerogwa ama kama kitu kama hicho, lakini sivyo.
Mm. Ina laana.
Alafu pia kuna imani zingine ambazo ni tofauti, naweza nikasema kwamba ni imani potofu.
Naam.
Mm.
Kuna wengine ambao wanaamini kwamba mgonjwa wa kifafa wakati anapoanguka lazima ajikaze sana mpaka akojoe. La
Mhm.
Mm.
hasha, hii sio lazima.
Naam.
Mgonjwa wa kifafa utapata kwamba kule kukojoa inategemea na ule ukakamavu wake ambao atakuwa nao kile kipindi wakati atakuwa amepata ataki, na utapata kwamba hawa wa impaired awareness ambao ni kile kifafa ambacho kinamkamata mtu pasipo kujijua, ndio wengi huwa wanajikuta katika hali kama hiyo ya kukauka sana mpaka kutoa mkojo.
Mm. Naam. Naam.
Kwa hivyo kule kutoa mkojo, naam,
Daktari, nimekuelewa mpaka hapo, lakini nataka kujua Kuna wale ambao huwa au mtu anapopata kifafa unampata anatoa povu mdomoni.
naam, Naam, naam.
Nini huwa ina necessitate kwamba mtu anatoa povu? That is one. Two, je, unaweza zaliwa ukiwa sawa na ukapata kifafa along the way?
Unaweza ukazaliwa ukiwa sawa na ukapata kifafa. Labda ningeweza kuambia kwamba kwa mfano kuna sababu kadha wa kadha ambazo zinasababisha kifafa ukubwani.
Naam.
Kwa mfano, unaweza ukapata ajali ambayo ukapata impact kubwa sana kichwani, huwa inaweza kuweza kusababisha ugonjwa wa kifafa.
Naam. Ndio.
Unaweza ukaanguka kwa kishindo kikubwa ikasababisha ugonjwa wa kifafa.
Naam.
Kuna hali zingine za infections kama vile meningitis.
Naam.
Meningitis ni moja kati ya sababu ambayo inasababisha ugonjwa wa kifafa. Cerebral malaria ni sababu nyingine ambayo pia inachukua nafasi kubwa sana ya kusababisha tatizo la ugonjwa wa kifafa, bila kusahau
Naam.
Ndio.
hata matumizi ya kupindukia ya dawa za kulevya pia imekuwa ni chanzo kikubwa cha kuleta madhara kama hayo kwa watu katika jamii.
Aha. Wanasema kwamba ukichukua mavi ya ndovu, ukitumia mavi ya ndovu ambayo imekauka ukaoge nayo, hiyo ni sure bet, unapona kifafa.
Is it true? Huyu ni Roba wa Mwembe Tayari.
Na sasa hizo ni fikra ama dhana za watu wa huko nje, isipokuwa naweza nikasema kwamba wagonjwa hawa wamekuwa wakitumia dawa ambazo kwanza kuna dawa common sana ambayo inafahamika kama Tegretol ama Phenobarbital ambao wamekuwa wakiitumia kwa kuwapatia afueni. Lakini habari nzuri ni kwamba hapa Makere Herbal Clinic tumejaliwa kupata dawa ya mitishamba ambayo mgonjwa anaweza kwenda kuitumia kwa muda mpaka wakati kifafa chake kitakuwa kimekisha kabisa. Kumbuka kwamba hiki kifafa huwa inategemea kinamkamata mtu vipi.
Naam.
Kuna wengine anaanguka mara moja kwa mwezi ama mara moja kwa baada ya miezi 2, na kuna wengine anaanguka kwa siku, anaweza akaanguka mara mbili, tatu, nne mpaka tano.
Wow.
Kwa hivyo unaona kwamba huyu wa siku mara tano huwa anaumia sana, sana kushinda yule labda wa mwezi mara moja, lakini haijalishi hapa, hata kama mtu akiwa anaanguka mara mbili, tatu, nne mpaka tano, tumejaliwa kupata dawa zinazokwenda kumponyesha kumaliza ugonjwa wake, bora tu aweze kuzingatia masharti yetu vile ambavyo tutaweza kumwambia katika matumizi ya hizo dawa,
Naam.
Kwa hivyo kifafa ina tiba.
na dawa zenyewe ni za mitishamba.
Kifafa ina tiba.
Ya tiba, kifafa kina tiba kupitia dawa za mitishamba.
Asante sana, maanake kuna watu wanasema pia alienda kwa pasta fulani Uganda akapona.
E, na akapona. Nimeona ujumbe huo.
Unaona daktari bwana, shukran sana kwa sababu ya muda takuacha uende. E bwana, thank you so much for that was always coming through.
Asante sana, mimi nashukuru sana, mimi nashukuru sana wale wote ambao wangehitaji kupata huduma zangu. Nambari zangu za simu ni 0722 522 994, 0722 522 994. Karibuni sana.